Tangazo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa Jumapili njema ya tarehe 19 mwezi huu wa 9. Nashukuru wote mliopata nafasi ya kuweza kuingia nyumbani kwa Bwana na kuabudu pamoja nasi. Mungu awabariki, na wale mlioko mtandaoni, Mungu azidi kuwabariki. Matangazo machache tulioko nayo Jumapili ya leo. Nafikiri kila mmoja ni mwenyeji, zaidi ya wachungaji wetu ambao ni wageni wameungana na sisi Jumapili ya leo. Mungu ametubariki kuwa na wachungaji hawa wawili kutoka Indiana, walioko masomoni Indiana kama walivyosema, na tukipata kibali tena tutazidi kushirikiana nao huko mbeleni. Basi kwa kuwapokea wachungaji hawa wawili tu, kama kawaida yetu tuwapokee kwa mazito matatu.
Barikiwe na Bwana.
Karibuni sana wachungaji. Tutakuwa na Bible study. Kuna mchungaji ambaye tutatoa tangazo baadaye. Bible study ya mwezi wa 10. Itakuwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 10 saa 3:30. Tangazo linaandaliwa na vile vile tutataarifiwa ni mchungaji gani ambaye tutakuwa naye. Nafikiri matangazo mengine, mkesha tarehe 24, okay. Tutakuwa na mkesha tarehe 24, na kama kawaida mkesha huu inakuwa ni kwa njia ya Zoom ambayo inafanyika kila kota. Utakuwa ni mwezi wa 9. Ni mkesha wetu wa tatu kwa mwaka huu, saa 3:30 usiku kwa njia ya Zoom. Matangazo zaidi yatafuata na tutaambiwa ni mtumishi gani ambaye. Okay. Nimetaarifiwa kwamba atakaye hudumu katika mkesha huo atakuwa ni mchungaji Daniel Migera. Kwa hiyo karibuni wote na pia tuwakaribishe na wengine. Nafikiri hapa ndio mwisho wa matangazo. Kama kuna mengine viongozi, basi ningependa kurudisha kwa mchungaji.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba upokee matoleo haki.